Msanii Prezzo kutokea nchini Kenya ameamua kuokoka na huenda akaachana kabisa na kufanya tena mziki wa kidunia. Kwenye mtandao wake wa Instagram yake, rapa huyo ameshare video akiwa kanisani na kutambulishwa wimbo wake mpya wa gospel, jambo ambalo limeaminisha mashabiki zake kuwa msanii huyo kwa sasa ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Prezzo ambaye anafahamika kwa flow zake na mistari yake ambayo ilikuwa inawavutia mashabiki wengi na wapenzi wengi wa mziki wa Kenya, basi safari hii wanaweza kumkosa basi Prezzo baada ya kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu, ambapo Prezzo kwenye video ambayo aliweza kushare kwenye mtandao wa Instagram ilimuonyesha mkali huyo akiwa anaimba wimbo huku akiwa anaimba wimbo wenye mahadhi ya gospel track, ambapo nyimbo hiyo iliweza kuwapa sintofahamu wengi na kudai kwamba pengine mwamba ameweza kabisa sasa kuokoka na kuweza kumrudia Mwenyezi Mungu ili aweze kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuachana kabisa na masuala ya mziki wa kidunia, ambapo Prezzo aliweza kutamba na ngoma kibao ambazo ziliweza kumtambulisha vizuri zaidi Afrika Mashariki na Kati. Lakini safari hii ameweza kuja na ngoma ambayo ni ya gospel, ambapo ameweza kupokelewa napo akiwa kanisani mbele ya waumini. Miongoni mwa waumini ambao wanaonekana kwenye picha hapo ndio ambao walikuwepo wakati anatambulishwa, lakini pia wakati anaimba huo wimbo, ambapo katika hiyo video akiwa kanisani alitambulisha wimbo wake huo mpya wa gospel, ambapo baada ya kutambulisha wimbo huo, jambo hilo liweza kuzua taharuki na watu wengi, ambapo waliaminishwa mashabiki zake kuwa msanii huyo kwa sasa ameamua kumrudia Mwenyezi Mungu, na ndio maana ameamua kuimba nyimbo za gospel tofauti na nyuma ambapo alikuwa anaimba nyimbo za kidunia ambazo wengi walikuwa wanazifurahia na kuzipokea vizuri. Prezzo ni mmoja ya wasanii ambao wametokea nchini Kenya ambao wametambulika zaidi na kuweza kujipatia umaarufu tofauti tofauti kutokana na kuweza kuimba vizuri na kuweza kuwa na flow ambapo mistari yake imeweza kutulia.